Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalamin. Nafikiri inshallah tuko katika karibu kumaliza aya hii ili tupate faida aya nyingine, na kama tulivyosema tulipita njia ya wepesi, na jana tukaeleza kwa ufupi kuhusu habari ya mlimi na ngozi kwa ishara alivyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Na haya yote sirru min asrarillah Subhanahu wa Ta'ala, ni siri katika siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lan natawassala ilaiha abada, hatuwezi kufikia mahala popote kabisa. Hiyo siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile ya binadamu alivyomuumba. Ukichukua kiungo kimoja tu ukisoma hufiki mahala popote. Lan natawassala ilayhi abada, hatufiki mahala popote kabisa. Liannahu min ayati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni katika muujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min ayati Allah Subhanahu wa Ta'ala al-kubra, katika aya Mwenyezi Mungu, muujiza ya Mwenyezi Mungu kubwa kabisa. Fi hadha ma yaftah al-basair idha tadhakkarahu ahad yudriku azamata Allah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia yani fikra yetu na mawazo yetu. Pamoja na hayo hawezi kudiriki binadamu. Na wa tawassalu ila sinaati al-ajhiza, yapo ikawa kafika mahala kwenye kuunda vyombo aina mbalimbali adakika yenye undani hasa. Itazama, wamefika wataalamu mbali sana katika muono wa binadamu. Kuna watu wengine mbona ina kama niteremshe hivi, yapo ikawa tunaona kutokana watu waliokuwa hawajafikia hiyo elimu waliofikia watu wengine, hawa watu waliofikia kwenye ilmu ya umbali katika muono wao na watu wengine hawajafikia. Basi ukichukua upelelezi haujafika mahala, yapo ikawa wakawa na uwezo wa kutengeneza hivi vyombo walivyotengeneza. Kuna asrari nyingi ndani yake. Ukitazama hii simu tu tuliyokuwa tunatumia, kuna muujiza mkubwa ndani ya hii simu, na wataalamu wanajua baadhi, lakini baadhi nyingine hawajafikia mahala kujua.
Hii lazima ipate jadhibia ya kuchukua maneno na kurudisha maneno kwa lahdha, mara moja. Inasababishwa na kitu gani? Wanakwenda wataalamu kwenye ile ajiza hizi, lakini kuna mambo mengine hawezi kuifahamu kabisa, pamoja na kufika daraja mbali kana hii wanaita al-uqul al-qutrania hii, basi tunaona maajabu makubwa sana, kama kutengeneza haya masanamu wanaita nini, robot, sio? Wanafika mbali swala mpaka sasa hivi wanapata katika ilmu hiyo majeshi kwa ilmu ni kubwa sana, inafika unaipeleka mahala katika gari, wanashuka na silaha zao na nini na kila kitu, wakaingia wakafanya fujo wakafanya mambo, au hujapata habari hiyo eh? Naweza kuingia katika nyumba, lakini leo spika naona haina raha, sijui kuna nini
Maji kidogo, imenyesha mvua kidogo.
Nafahamu inafika mbali, nachukua hatua mahala tulipotoka kwa muda ya karne moja, tufika hatua mbali na hatujui huku mbele wapi tutafika wapi. Fahum yaftakhirun wa yarkibuhum alghurur, wao wanatafakhar na mambo haya waliofika, lakini ile ghurur, ile khadaa ile inawapanda, wameghurika kwa lugha ya Kiswahili, sio mtu kurika na jambo, kuhadalika na jambo. Yote haya wamehadalika na elimu na mahala walipofika. Wayadhununa annahum yaqdiruna ala kulli shay, wao wanadhani kwamba kila kitu wana tayari wanadhibiti na wanajua. Kufika namna hii, maana yake mtu anatafakhar, anafanya mambo ambayo adhimu hatta ankaru wujud Allah, inafika hadi mpaka wakamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona kila kitu hiki kinakuwa wenyewe tu. Iko wapi ya akili hii? Akili iko wapi? Elimu iko wapi? Nafika hadi namna hii, ile ghururi inawapanda. Fa innahum ma zadu ala an qalladu sun'a Allah, wao hawakuongeza kitu chochote kabisa isipokuwa wao wanaiga yale aliyo yaumba Allah subhanahu wa ta'ala, hakuleta kitu kipya. Allah subhanahu wa ta'ala kawapa akili, kawapa elimu, wakaunganisha vile vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo hawakukimbilia kumjua Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wao wakakimbilia kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kawaida ya binadamu, ikiwa hukuwa mcha Mungu kweli kweli, ikiwa hukufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kweli, utakwenda utaona wewe unashika Uislamu, dini, nini, lakini unaweza kufanya mambo ya maajabu sana. Hakuna kitu kinachomweka binadamu kama takwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ayuha alladhina amanu taqullah, enyi watu mliamini Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilieni taqwa, kimbilieni taqwa.
Taqullah, halafu nini? Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Bas, mambo mawili ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu angojee malipo baada ya. Hii ndiyo kazi tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote maslaha upande wetu sisi hapa duniani utaacha kila kitu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kullu ma sana'uhu huwa min mawadillah, min mawadi khalqiha khalaqaha, min mawadin khalaqaha Allah Subhanahu wa Ta'ala wa awda'a fiha tilka al-asrar. Allah Subhanahu wa Ta'ala wao wamekuta vile vitu na ndio naisafiria elimu zao, hawezi kwenda pahala pengine. Na khilaf vile vitu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka siri ndani yake. Sasa kawajulisha kwamba kitu hicho kikifanya, ukichukua kitu hichi ukiunganisha na kitu kingine utapata kitu. Kuna asrar ndani ya vile vitu, na yote vinaumba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alladhi arshadahum, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kawaongoza peke yake, ndiye aliyoongoza. Waqafahum ila tarkibiha, na akawapeleka akawajaalia, maanake kuwapa ile ilmu ya kuiunganisha kile kitu, litawallada minha ma yatawallad, ili pate kuzalisha kitu kinachozalishwa. Hadhihi almukhtaraat, katika yale mambo ambayo walikuwa wamegundua. Na mada yote hii inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kayumba. Wataqa almawjuda, yote haya yanayopatikana katika hivi vitu min khalqillah, sawa minha ataqa aljadhibia, sawa sawa ikiwa taka ya mvutano, mvuto ile mambo ya smack au mambo ya umeme au kitu chochote vile unavyojua wewe, hivi vyote kaviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala arshadahum fatashafuha, kaongoza wakagundua mambo hayo. Fa antum idha sana'tum tamathil, mkiunda hizi masanamu kama robot na mwingine mkarakibisha mpaka zikafanya kazi zile zote hizi, sanaatukum, ufundi wenu mliofanya, ma antum illa muqallidun, hamtakuwa isipokuwa mnaiga tu basi. Mnaiga. Ukitengeneza sanam mathalan, ukafanya ujuzi wako ndani ya ile sanam, muqallid, kamwiga nani? Kamwiga binadamu, sura binadamu, miguu, mikono, nini, lakini anaweza kufikia maumbile ya binadamu? Hawezi kufikia. Yote hii wama sana'atukum illa min almawad allati khalaqaha Allah, na hii yote sio mawadi nini kwa Kiswahili Sheikh Rashid? Vitu
Sio labda nyenzo au vitu vile vilivyotumika kufanya jambo, yale material unasema.
Naam, mawadi ni material, lakini si kwa Kiswahili. Material si kwa Kiswahili, au sio?
Nyenzo. Nyenzo. Nyenzo.
Yote hivi kaviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu idha tafakkarna fi hadha al-kawn wa hadha an-nizam, sisi tukifikiria katika hii kauni ya Allah na nidhamu iliyopo Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa madhbut kwa vipimo maalum, ikiwa nzito ikiwa nyepesi, basi imanuna billah, sisi tunaamini kwamba hiyo yote kavitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala, kayumba Allah subhanahu wa ta'ala. Walna'lam mada qudratihi wa hikmatihi, bila shaka tunajua kwamba hii ni kudra ya Allah na hikma yake, na la yushariku ahad, hakuna mtu yote anashirikiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuviumba hivi vitu, na hakuna mwenye uwezo na mambo haya isipokuwa Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin lilalamin, hakika hii ni aya, ni muujiza mkubwa lilalamin, kwa viumbe vyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala khatama hadhihi alaya, kamalizia aya hii kwa kutumia neno alalamin. Nini maana ya alalamin? Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kahitimisha aya hii kwa kutumia alalamin? Aya ya kwanza 21 kahitimisha kwa liqaumin yatafakkarun, kahitimisha hapa lilalamin. Ukisema alalamin, ukisema alalimin, yote haipishani, haigongani. Haya qiraa zote ni sahihi, kwa sababu ile aya 21 mambo yote ilitajwa pale, inatakiwa fikra yote atafakari. Ile aya 21 mambo yote yaliyotajwa, mambo ya familia, mambo ya ndoa na mengineyo yote yale yaliyotaja, atimie kitu, atafakari, fikra atimie. Lakini aya hii iliyotajwa hapa, somo letu tangu mwanzo mpaka mwisho, katimia neno alalamin, lianna hadha alikhtilaf bil alsina wal alwan, kwa sababu hii ikhtilafu ya mlimi na rangi na sauti yuko wazi kwa kila mtu, kwa kila kiumbe ukitazama, ikiwa alalamin mama kana idrakuhu alaqli, mahala popote ikiwa ile kipimo cha akili yake ikiwa kubwa, ikiwa katikati, ikiwa ndogo, yote iko dhahir. Hili swala maanake analiona dhahir kabisa, shafahamika maanake dhahir, na mjini tamka, sema, rangi, nini, yote iko wazi kabisa. Kana idrakuhu alaqli watu wote maanake kama tulivyosema iko wazi, hata mtu ikiwa min ajhali aljuhala, hata ikiwa mtu mjinga kabisa anaiona na anasikia na anaona, hata ikiwa mjinga ni kitu maanake wazi. Ila alami ulama, mpaka ikawa mtu ana elimu daraja ya juu kabisa.
Dhahiri yake maana yake iko wazi. Kama annahu jamaa al-awalim kullaha fi hadha al-idrak, kwamba watu wote Allah subhanahu wa ta'ala kawakusanya na wakaona hili jambo dhahiri yake anaona kila mmoja na kila mmoja anafahamu. Wala yaktasir hadha faqat ala bani albashar, na si kwamba mambo haya yanahusika binadamu tu, hapana, wakujua hili swala. Wa innama ala kulli man siwahu, wanahusika na viumbe vingine. Ikiwa utatumia alalamin, hata ndege, wanyama wanayajua haya mambo, wanayo hisia ya sauti na kuitana na kuzungumza, iko dhahir. Ndiye katumia neno lilalamin. Waqad qala fi al-aya as-sabiqa, kasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ile iliyotangulia 21, liqaumin yatafakkarun, shaeleza haya kwamba inatakiwa nini mtu afikiri. Wasayaqulu ba'd, na atasema katika aya nyingine ya ngapi? 23, liqaumin yasma'un, na aya nyingine liqaumin yaqilun. Na yote haya inshallah tutapitia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na haya, kitu kilicho dhahir, tuache mambo mengine kuachia wataalamu hali ya juu. Hii mambo ya mlimi kuna dhahir ya kila mmoja anajua, lakini kuna asrar ndani, tuachie wataalamu ambayo wanaifika mahala alivyofikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utatumia liqa lilalimin baada ya alalamin, lilalimin. Hapa watahusika watu wataalamu ya mambo haya. Sheikh Rashid, upo?
Ni swali
Kuna swali kidogo hapo.
Naam.
Hiyo lilalamin, nasema tuwaachie wataalamu wafanye hivyo vitu,
Lilalamin.
Na wanafanya hivyo vitu, lakini Mwenyezi Mungu anasema inna hadha alqurani yahdi lillati hiya aqwam. Inakuwaje hawa makafiri ndio wametangulia kwa kila kitu? Na nini hapa?
Kwani shekhe, wewe utumia akili tu, wewe unakwenda hapa kuhusu jambo lolote pale, lifikirie wewe jambo lolote ulifikirie. Nikupe mfano mmoja, kitu kidogo mpaka kikubwa. Tujalie baiskeli. Unaijua baiskeli? Mtu akichukua juhudi akajifundisha baiskeli, ni mtu hakuchukua juhudi ya kujifundisha kuendesha baiskeli, hawa watu watakuwa sawa? Nafikiri hapa haina haja kuendelea zaidi na kutia sharhi. Sasa hawa walichukua juhudi, walijenga umoja, wakatafuta elimu na nini na kila kitu. Sasa hawa wengine wamelala. Sheikh Rashid upo? Kwa hivyo tunatakiwa sisi tuamke na tukichukua juhudi katika kusoma na kuyajua haya.
Wao wamesoma lakini wameharimishwa hii. Sasa wewe ikija ukisoma ukawa unacho hiki kitabu, atakuwa nani kwa
Kwa zaidi.
Sasa chukua juhudi, lakini ukilala ukasema kwa nini, kwa nini sisi
Nini?
Katika swala lake alilouliza amesema hawa wanaonekana wametangulia zaidi, wamekuwa wako mbele zaidi, lakini hakubainisha kwa jambo gani, amechukua yote kwa ujumla.
Nishaifahamu, ndio nishajibu, nafahamika vizuri. Ikiwa na mishkil sema.
Sina mishkil.
Kwa hivyo walnada idrak almutakhasisin fi alulum, ambayo tuachie wenyewe hawa waliokuwa wamezama katika specialist hawa wanaifuatilia haya mambo. Lakini hii aya hasa ukitazama kila kitu kiko wazi kwa mtu mwenye elimu ya chini mpaka elimu ya juu. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno lilalamin au lilalimin. Hawa almutakhasisin hawa fi alulum kaidrakihim liikhtilaf albasamat, kama kujua hii watu wataalam kujua iko dhahir, maana yake kitu mkono nini kwa watu wote, kila mmoja anajua. Kwani wafikiri mnyama ikiwa ni simba au ikiwa ndege, ikipunguka kiungo hajui ha? Na kiwa anacho inakamilia vile viungo, ufikiri hajui ha? Wanajua, lakini kuna mambo mengine sasa inawahusu wataalamu au sautia au mambo ya sauti ile kama tuliyotaja, hii wanahusika nao wataalamu, nafahamu. Na kwa hivyo alladhi la yakhfa ala ahad fanadrik tamakun kalmat alalamin, hii haiko iko wazi kabisa na tajua hii kalima ya alalamin mwisho wa hii aya على الخصوص. وهكذا تمكن كل وصف من مكان من كتاب الله، فليست هذه الآية في خاصة إلا إلى أن يقال فيها هي آية kusema kweli iko wazi kabisa, لأن في ذلك لآيات لقوم يعقلون أو يسمعون أو يتفكرون. Yote hizi لأنها لا تحتاج إلى aqlin kamil, kwa sababu haihitaji aqli kamil kama ilivyokuwa inahitajia ila ayatul iliyopita kwamba inataka fikra, mtu afikiri wazi ha? Hii aya hii unafahamu, anaifahamu kila mtu, ama akitaka kuzama ni masala nyingine, lakini sijui inafahamika ha? Lakini ukitazama dhahiri yake haya mambo iliyotajwa katika aya hii anaifahamu mjinga na mtaalamu anaifahamu. Ama ukitaka kuizamia sasa kwa watu mutakhasisin ni kitu kingine. Fahiya badiyatun lilayan, iko wazi kabisa. Awalaysa fi hadha i'jaz, je, hiyo si muujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu ni muujiza. Na sisi kila tukisoma likulli kalimatin yadaha fi kitabi, kila neno anaiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ina maana. Wama hadha al-ikhtiyar lilkalimat واستعمالها في مكانها إلا دليل على أن القرآن هو وضع حكيم خبير.
Haya maneno aliyopangilia Allah subhanahu wa ta'ala ni muujiza mkubwa sana, na bila shaka yoyote mipangilio hayo aliipanga yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ina muujiza mkubwa sana. Nawezi kuifahamu muujiza yake isipokuwa wasomi hali ya juu, lakini mtu wa kawaida anaona kama inafahamika aya hii. Kama kuna suala inshallah tutaka tuingie kwenye aya ya 23. Tunaacha mengi katika aya ya 22 ili tupate faida katika aya ya 23. Kabla ya kuingia katika aya ya 23 kuna swala. Sheikh Rashid, Sheikh Ramadhan hayupo. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Unaona, liqaumin yasma'un, hakusema liqaumin yaqilun au liqaumin yatafakkarun, la, akasema liqaumin yasma'un. Inshallah tutajua maana yasma'un maana yake kwa nini akataja neno hili akahitimisha aya hii kwa neno la yasma'un. Wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahar, katika dalili ya kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikima yake, taaqub ni kupishana usiku na mchana. Ni aya muujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema, hii taaqub al-layl wan-nahar ndio mahesabu yetu. Unajua idadi ya miaka na siku na masaa na dakika na nini, haipo kwetu tu, lakini ikitoka na dunia itakuja mahesabu nyingine. Ikitokana na dunia hakuna mahesabu haya. Siku inageuka inakuwa vingine, na siku tulionayo sisi tuliopewa sisi hususan inafahamika. Min harakatin wa sukun, kutokana na haraka na utulivu, wa kasbu amal, na kuchuma na kufanya kazi, wa rahatan wa naum, raha na kupata usingizi. Walakinna ghafilun la natafakkar bianna dhalika ayatun uzma, sisi tumeghafilika na hatujui kabisa kama hii ni muujiza mkubwa sana, taaqub al-layl wan-nahar. Na tunaghafilika sana kwamba hii naum, hii kulala ni muujiza mkubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni muujiza mkubwa sana. Tumeghafilika na haya, hatujui kama ni aya tena kubwa sana. Sawaun minha ayatu al-layl allati mahaha Allah au ayatu an-nahar allati ja'alaha mubsira, ni sawa sawa aya ya kupatikana usiku ikapatikana utulivu ndani ya usiku, na vile vile au mchana ikapatikana harakati mchana. Zote hizi ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana dhalika amrun yaqa hatman fala budda an nanama wa nastayqidh. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii hatuna budi nayo, hatuna budi kabisa Na kwenda na aya hii ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kajaalia amri inakuwa moja kwa moja. Jambo hili ni kuwa tunafanya kazi mchana tunahangaika, na usiku tunalala, na tukilala tunaamka. Wala budda na'mal, hapana budi na kufanya kazi, wanastarehe na kupumzika, hapana budi. Hii ndiyo maumbile yetu aliyotumba Allah subhanahu wa ta'ala, au kuna vingine? Almanam, maana almanam huwa an-nawm, ni sawa sawa, wahuma bimaana wahid, an-nawm wal-manam bimaana yake ni hiyo hiyo, ni kulala. Na maana al-ibtigha, maana al-ibtigha min fadlillah fi urf al-Quran ma istamala bihi irada al-kasb. Ibtigha, neno la ibtigha maksudi ni uchumi. Uchumi ndio ako urf ya Qur'an, ni uchumi. Maana yake ibtigha ni kufanya harakati ya maisha. Hapa ma hiya alhikma, ina hikma gani? Hikma hasa ya kulala, kutukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii ni katika muujiza mkubwa sana ile kulala. Na hii ibtigha hasa ndiyo kaitimilia Qur'an kwamba ni kutafuta maisha, kama alivyosema katika sura al-Jum'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Maana ya kutafuta riziki, yani intashiru, nendeni katika ardhi, wabtaghu rizq, tafuteni riziki. Wayadhkur fi surati al-Muzammil, vile vile anataja Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Muzammil, anasema alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah. Maana ya ibtigha katika urfu al-Quran ni kutafuta riziki, na dharb kupiga maana yake kwenda mbali mbali, huwa sayr, المسافر yarfa rijlaihi, kwa sababu mtu anayekwenda kutafuta riziki ananyanyua miguu, nafahamika sayr. Wa akharuna yadribuna fil ard, maana yake yadribuna fil ard ni kwenda ile katika ardhi kwenda kutafuta riziki. Hii aya hatuko kwenye kufasiri haya aya, lakini hapa tunachukua ushahidi wa yabtaghun, nafahamika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anatueleza katika sura Al-Qasas, wa minha qawluhu wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yote hii ni kutafuta riziki.
Hapa Allah subhanahu wa ta'ala limadha lam yaqul wabtaghu rizqa au litattabi'u rizqa fi, lakini kasema inna dhalika lihikmatun adhima, hii ni hikma kubwa sana wa muathira jiddan liman tadhakkara wa tafakkara dhalika liyubayyana lana fadl bayan anna kulla ma naktasibuhu min rizqin fa innama huwa min fadlillah. Hii yote tunayo tafuta riziki yote ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu. Asijakasema kama yeye nguvu zake au hodari wake au nini, la. Na kwa hivyo haitakuwa wajibu juu yake kufanya harakati, la, asiseme hivyo, ila wajibu asiseme hivi kwamba Mwenyezi Mungu ni wajibu walaysa biwajib alayhi idh la wajib ala Allah, hakuna wajib kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma nahnu natlub min fadli, sisi ndio tunaomba katika fadhila, katika riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha asije kasema mtu hadha bifadli juhdi wa amali wa tadbiri, haya ninayofanya yote ni kwa sababu juhudi yangu mimi, unafahamu, na kazi yangu mimi na yale maelekezo na nini na nini, ndio inakuwa ukapata hayo kutokana na watu wengi wanajigamba namna hiyo. Watu wengi wanajigamba hili suala, sema hii ndio juhudi yangu mimi, akili yangu nafanya napata hivi. Wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akikupa riziki si kwa juhudi yako, kakupa tu. Asema mshairi, asema ara ghanaman tar'a wa ta'kulu, ara ghanaman tar'a wa ta'kulu ma tahwa usudun huwara tatlubu al-ma'a ma tarwa wa ashrafa qaumin lam yanalu qutahum wa andhala qaumin yakuluna al-manna was-salwa. Sema watu ni hikma. Asema mimi naona ni mbuzi dhaifu, mbuzi asema nakula, nashiba, anakunywa maji, anapumzika kabisa, yuko katika raha, naye ni dhaifu. Usudan huwara, na simba yenyewe tatlubu almaa ma tarwa, tafuta maji ya kunywa hamna. Wa ashrafa qaumin lam yanalu qutam, kuna watu wengine watukufu lakini hawapati hata chakula chao. Wa andhala qaumin yakuluna almanna wassalam, kuna watu madhalili kabisa hawana hivi, lakini wanapata maisha mazuri. Ndio tunaendelea. Ni kwa sababu mgao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna haki ya kuingilia. Allah akikupa mali ni mtihani, akikupa maskini ni mtihani, yote ni mtihani. Akikupa ugonjwa ni mtihani, akikupa uzima ni mtihani. Na asije kasema mtu na nguvu, mimi nafanya mazoezi na naitafuta mwenyewe hizo nguvu na afya na nini, asiseme. Wala mtu akiwa anapata mali asije kasema kama mimi bwana ni hodari, watu maskini hawa hawana lolote hawa, asije kasema hivyo. Wewe usimame juu ya takwa na uadilifu, ufuate yale maelekezo ya Allah. Je, ile mali uliyopata ni halali haramu? Hii ndio kitu cha kuuliza, na hii kitu cha kufanyia kazi.
Sio kwamba wewe unasema utasema mimi bwana nimefanya hivi, nimejuhudi hivi, zogo moja kwa moja kuna fahamu, ikawa watu wote wana wale wote hawana akili, una akili ni wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupa. Tazama ile mali uliyopata ulipata vipi na unatimia kwa njia gani? Hii ndiyo cha kutazama. Lakini kusema mimi hodari mimi au wengine wote, sema hivyo. Naam.
Na swali kidogo,
Naam, tafadhali, lakini wakati tena.
swali moja.
Naam, tafadhali.
Sasa hapo tumezungumza kuhusu jinsi gani watu wamejitahidi, jinsi wanavyokuwa wamejitahidi
Ha? Naam.
na kuitafuta mimi. Hapo tumezungumzia katika aya imesema kuna kulala kwetu na kubadilika kwa usiku na mchana, sio manami. Sasa nini hikma ya kuishia kwa hiyo aya kwamba la'allakum tasmauna liqaumi yasmaun,
Liqaumi yasmaun.
Bado hajafika hapo.
si ndio hiyo aya tunaisoma au?
Ndiyo, lakini hajafika. Tuisome kwanza hii aya jinsi ilivyo, khalafa kahitimisha liqaumin yasmaun. Kwa nini? Hapo ndio pahala wewe muhimu uhudhurie darsa na utajua inshallah kwa nini akaihitimisha liqaumin yasmaun, au sio? Sasa tunaianza tu hivi sasa,